Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi mno hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amekuja na kufunguka kuhusiana na kila ambacho amekizungumza Anjella. Kwamba bwana pesa kubwa ambayo alishagaipata pale Konde Gang, aliacha kuchukua pesa yake kwa takriban miezi 4. Anaishi bila kuchukua pesa pale kwenye record label, akaja akapewa milioni 4. Kwa hiyo anadai kwamba kutokana na mikataba ya pale msanii anapata asilimia 40, record label inachukua asilimia 60. Kwa maana yake kwa mwezi kama ukisema unachukua kila mwezi, maana yake utapata mwezi huu 500,000, milioni 1, 700,000, kwa sababu unaweza ukaimagine ndani ya miezi 4 maana yake msanii alipata milioni 4. Alafu record label nadhani maana yake ilichukua milioni 6 sasa, au sio? Ya, kwa ndo hivyo anadai kwamba mikataba ya pale kidogo msanii anachukua asilimia 40, wao wanachukua asilimia 60. Ni kama tu ambavyo ilikuwa kwa Wasafi, lakini gumzo limekuja ni kwamba HARMONIZE alilalamika kwamba bwana Wasafi mikataba yao ni ya unyonyaji, msanii anachukua asilimia 40, record label inachukua asilimia 60. Kumbe hata yeye kwenye record label yake anafanya hivyo hivyo. Kwa watu wanasema kwamba jamani, kama vile alikuwa anajisafisha kwa watu, lakini kumbe nyuma ya pazia naye anafanya mambo hayo hayo. Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba du, jamani, bora mimi nibaki na Wasafi yangu na niendelee tu kumpenda Diamond Platnumz, huko kwingine ni shida tupo. Kwa sababu kwamba ingelikuwa Wasafi ndo wamemuhoji huyo binti pasingetosheka. Anasema kwamba wangetukanwa hadi basi. Kwa sababu kwamba hata hiyo interview Anjella kaongea vizuri sana tu, sema Juma Lokole kaona lile la kumtia mimba limekanushwa, kaamua atafute hiki kipande. Kwa sababu kwamba hata kama lakini huyo dada angehojiwa na mtu wa Wasafi watu wangekuja juu sana, alafu HARMONIZE kumbe ni mjinga tu. Hizi si ndo mambo alikuwa anazikataa. Kwa sababu kwamba ukimpenda wewe inatosha. Anasema kwamba wewe si unafanya kazi ya ziada. Kwa sababu kwamba hata hiyo video ya ziada hata wewe utafanyishwa malipo ni kwamba hata hiyo video ya ziada hata wewe unafanyishwa na malipo ni UTI. Hakuna kama Mondi, malipo ni hapa hapa duniani. Kwa sababu kwamba jamaa hukutoa zawadi kwa Juju, okay, wanamwambia Juma Lokole. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole huwa na akiba ya maneno. Siku Lavalava akifungua mdomo wake kuhusu record label yake, anasema kwamba sijui utatuambia nini wafuasi wako. Najua ndo hutoposti hiyo habari. Kwa maana yake watu wanahofia Lavalava inaweza kaja kuchafua hali ya hewa. Kwa sababu kwamba atakula wapi asipozungumza. Alafu mbona kwenye interview Anjella kaongea vizuri tu jamani. Kwa sababu kwamba shida ya huyu anatia chumvi, mara aseme Anjella mjamzito, yani simuelewi. Yakaja akasema kwamba kwanza ashukuru, bila HARMONIZE asingekuwa anajulikana kwa kina Diva, Juma Lokole na Baba Levo. Walimdanganya kuwa akitoka watamsaidia, sasa kiko wapi? Yakaja akasema pia kwamba hakuna aliyemdanganya, Konde Gang yenyewe ndo wamevunja mkataba naye. Yakaja akasema kwamba bibi aliniambia akienda kuzika kwa watu, ukienda kuzika kwa watu, iko siku watu watakuja kuzika kwenu. Yakaja akasema kwamba bado ni hela nzuri, comparing na alipotoka sio mbaya. Yakaja akasema sure na platform pia akapata. Kwa sababu kwamba mumsaini sasa WCB ili mumlipe milioni 100 kwa mwezi. Yakaja akasema kwa stream zingapi labda. Kwa sababu kwamba kwani huyu Juma na WCB vinahusiana nini jamani? Juma ni mfanyakazi. Kwamba ni mfanyakazi wa media tu. Anasema na hapa akahojiwa na miradi yayo. Anasema sijui WCB inaingiaje hapo mpaka useme asainiwe WCB ili alipo milioni 100. Kwani kina Diamond Platnumz wamesema hiyo hela alikuwa analipwa ni ndogo. Kwa sababu kwamba HARMONIZE alilalamika kwenye interview kwamba Diamond Platnumz alikuwa anachukua asilimia 60, yeye alikuwa analipwa asilimia 40. Nikajua labda wasanii wake wanalipwa 50 to 50, kumbe na yeye anafanya yale yale. Kwa sababu kwamba chezea minyonyosho wewe. Oo, anasema kwamba mimi msaidizi wa vijana maskini wenzangu, kumbe naye ni Zingabai. Anasema kwamba Zingabainei. Anasema kwamba zungu zaka. Jamani. Kumbe naye ni Nei Zingabainei zungu zaka. Kwa hiyo akaja akasema Mungu analipa, walikuwa wanamsema mno Diamond Platnumz, lakini leo.
Akaja akasema but unajua binadamu tunaishi kulala, hatuishi kulalamika jamani. Hata mimi nafanya kazi naingiza pesa nyingi kwa company. Lakini mimi napokea kidogo sana. Ila nashukuru kwa kuwa inanipa akili ya kujipata vizuri. Binafsi sifikirii kabisa kipindi yuko Konde Gang, kweli nje ya hizo pesa alikuwa hapati vingine, alikuwa anapata. Yakaja akasema mimi huwa naamini siku zote malipo ni hapa hapa duniani. Nakumbuka Harmonize alisimama kidete anatapeliwa, kashfa na kejeli kibao. Haya leo kiko wapi? Anasema Mungu huwa anaangalia atakupa funzo gani kama umemkosea mtu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, Makonde akaona ajitengenezee naye watu wake wa kuwanyonya kiasi, kwamba wa kuwanyonya kisasi ni kisasi tu, haijalishi unalipia kwa nani. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Harmonize naye aliamua kujitengenezea watu wake wa kuwanyonya ili amlipe kisasi Diamond Platnumz. Yakaja akasema sasa hayuko na Harmonize, mbona kwamba mbona hana maajabu, mbona Harmonize hamnyonyi tena, lakini hawiki. Yakaja akasema kwamba analipwa kuendana na nyimbo zinavyoingiza jamani pesa. Kwa sababu kwamba Andunje huwa ni mnafiki sana na bado kila kitu malipo yake ni hapa hapa duniani kitafumuka. Kwa sababu kwamba Juma Lokole naipenda Wasafi hadi tunakufa, naipenda Diamond Platnumz jamani, sitaki ushauri chonde chonde. Kwa sababu kwamba hata Zuchu akitoka Wasafi utasikia kama haya tu, bongo ni hivyo ndivyo alivyo. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba hata Zuchu bado akitoka pale Wasafi mambo yatakuwa ndivyo hivyo hivyo tu. Bwana ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini, usitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.